Urusi, rais wa nchi hiyo Bwana Vladimir Putin anasema ni wakati wa kujitawala kwa nchi ya Urusi na ulimwengu. Zaidi endelea kuwa nami ni kujulishe kile Bwana Vladimir Putin alichokimaanisha. Rais wa Urusi Vladimir Putin alifanya mazungumzo kwa njia ya video katika hafla ya ufunguzi wa chuo cha viwanda vya ubunifu katika uwanja wa sanaa wa Tavrida huko Crimea. Katika hotuba yake, Vladimir Putin amesema kwamba ni wakati wa Urusi kujitawala, lakini pia si wakati wa kufuata miongozo inayotoka katika nchi za watu wengine. Urusi kama nchi zingine ina haki ya kufanya kile inachoona kinafaa kwa kufuata mila na desturi za nchi hiyo. Urusi inaamini kwamba kama nchi ama kama zilivyo nchi zingine zina haki ya kufanya kile inachoona kinafaa, lakini pia haipaswi kuhakikishiwa ama kutakiwa kufanya kile ambacho wengine wanakihitaji. Bwana Vladimir Putin amesema Urusi haihitaji miongozo au viwango vilivyowekwa takribani kutoka mataifa mengine ya nje, lakini kuondoa uhalisia wote na utambulisho wowote unaoendelea, akiongeza kwamba tunaheshimu sana urithi wa tamaduni wa dunia katika nchi yetu. Ni vigumu kufikiria majaribio ya kukomesha tamaduni zetu za hapa nyumbani, Bwana Vladimir Putin alieleza. Aidha, Putin aliendelea kusema kwamba lakini tukiangalia kile kinachotokea ulimwenguni tunaelewa kwa wazi zaidi, hatuhitaji miongozo au viwango vilivyowekwa na mataifa mengine, viwango ambavyo vinatukandamiza na vinakandamiza uhuru na uhalisia wote kwa sisi. Kwa kweli huu ndio wakati, ni wakati wa kuamua hatma na mapambano ya haki ya kupata hali halisi ya taifa letu. Kulingana na vyombo vya habari vya Kirusi, Bwana Putin alibainisha kuwa utamaduni na sanaa ni kati ya maeneo yaliyoundwa kuunganisha watu, lakini leo yako kwenye kitovu cha makabiliano ya kijiografia, na akaendelea kusema kwamba kila kitu kuhusu Urusi kimefutwa na kuondolewa kutoka kwa urithi wa ustaarabu. Kwa hivyo watu kama hao hujiadhibu wenyewe kwanza na kuwanyima watu wao na raia fursa ya kugusa kazi bora za kweli. Alionyesha kwamba utamaduni wa Urusi una ujumbe wa kipekee wenye thamani unaozungumzia nguvu ya huruma na kuheshimiana na kuhusu misingi muhimu zaidi ya kiroho na kiadili ambayo lazima ihifadhiwe. Nina hakika kuwa nyinyi vijana ni jasiri, wabunifu, jasiri na mtajua jinsi ya kutoa maoni yenu katika sanaa, kufichua vipaji vyenu kikamilifu, kutoa mwelekeo mpya na kufanya upya urithi, lakini utajiri zaidi wa utamaduni wetu, aliongeza Bwana Vladimir Putin. Aidha, aliwapongeza vijana hao kwa ubunifu wa ufunguzi wa chuo cha viwanda vya ubunifu katika kiwanda cha Tavrida. Wataalamu, mtachukua hatua nyingine kuelekea kutimiza mawazo na ndoto zenu, anaendelea Bwana Vladimir Putin akizungumza na vijana katika tukio hilo. Mtu yeyote aliye na maumivu ama kile kinachoonyeshwa na watu wa magharibi anapaswa kukipinga, anaeleza Bwana Putin. Kadhalika, wakati wa shughuli hizo amesema lazima watu wa magharibi watazame kuna kuheshimiana na kuhusu misingi muhimu zaidi ya kiroho na kiadili ambayo lazima ihifadhiwe, na nina hakika kwamba sasa wanajua kila kitu kuhusu Urusi na wanafahamu kwamba kuna baadhi ya tamaduni zao sisi hatuzihitaji, lazima watuheshimu, anamalizia rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo anayazungumza Bwana Putin akisema kila nchi inapaswa kujitawala na kwamba mataifa mengine hayapaswi kuingilia kati mitazamo ya nchi zingine, kama ambavyo Urusi haingilii kati baadhi ya mambo ya watu kutoka katika mataifa ya magharibi, na kwamba anaamini kama kutakuwa na kuheshimiana, kama kutakuwa na kila mtu kufuata mila na desturi za nchi yake, hakuna jambo ambalo lingeweza kwenda kinyume, na kwamba heshima kwa kila mtu ingekuwepo katika mataifa yote ulimwenguni. Lakini kutokana na kile ambacho baadhi ya mataifa kama alivyosema Bwana Vladimir Putin yamekuwa yakihanikiza wengine wakubaliane na kile anachokihitaji, na hapa ni kwamba alikuwa akizitaja zaidi nchi za magharibi ambazo zilikuwa ama zinahitaji kuona mataifa yote yanafuata mila zao, na kubwa Ni pamoja na zile mila za mapenzi ya jinsia moja, lakini pia na mila zingine ambazo baadhi ya mataifa hazikubaliani nazo. Na hiki ndicho ambacho Vladimir Putin alikuwa akizungumza na wanasanaa katika chuo hicho wakati akitoa hotuba yake kwa njia ya video. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri kila siku hapa hapa The Hill TV.